Mungu, asante kwa muda na wakati ambao umefika wa kulisikia neno lako. Tunaomba uanze nasi sasa na ukamalize nasi, ukajifunue kama mwalimu kwetu kwa utukufu wa jina lako. Amen. Andika kichwa cha habari kichwa cha somo kinasema adui wa wazi. Adui wa wazi. Adui wa wazi. Tunaposema adui wa wazi, maana yake kuna adui aliyejificha. Na kazi kubwa ya adui ni kukukwamisha usiweze kufikia malengo yako ama lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ndio kazi kubwa ya adui. Kazi kubwa ya adui ni kukukwamisha usifikie malengo yako ama usifikie lile kusudi ambalo Mungu analitaka litokee kwenye maisha yako. Na adui amejipanga. Ukiona mtu anasimama kinyume na wewe, hajaanza kusimama kinyume na wewe pale ulipogundua ni adui yako. Alianza kujipanga siku nyingi, kipindi wakati wewe huna taarifa. Kwenye Biblia kuna sehemu anasema walipokuwa wamelima wakaenda kulala, si ndio? Usiku adui akaja akapanda nini? Magugu katikati ya ngano. Manake wale wakulima walikuwa hawana taarifa kwamba kuna kitu kinaendelea katika shamba lao, lakini walikuja kuona kuna kitu kinaota tofauti na kitu walichokipanda. Kuna tabia zina develop, sio tabia ambayo Mungu alikuumba nayo. Kuna hasira imeanza kutokea kwako, lakini unajijuaga kabisa wewe ni mpole. Kuna vitu vinaanza kuinuka ndani yako, haujawahi kuaga na hivyo vitu. Ni kwa sababu wakati wewe umelala, adui alikuja akapanda kitu ndani yako. Sasa kudili na adui wa sirini ni tofauti na kudili na adui wa wazi, kwa sababu strategies, mikakati ya kudili nao ni miwili tofauti. Ujue ukiwa ni bondia, yule unayepambana naye ni bondia, ni adui wako wa wazi. Mkakati wako wa kupigana naye ni tofauti na mkakati wa kupigana na kocha wake. Ili timu ishinde inahitaji wachezaji peke yake, ile pia inahitaji kocha mzuri. Kwa hiyo ukitaka kuidefeat timu, sio tu ushindane na wachezaji, pia hakikisha unamdefeat yule kocha. Kwa hiyo mikakati ya kudili na adui unayemuona na usiyemuona ni vitu viwili tofauti. Unayemuona unajua akirusha ngumi huyu jamaa kuna upande hawezi kusimama vizuri, nitautegua. Lakini kudili na mkufunzi wake, mwalimu wake, unahitaji strategy zingine. Na adui wa wazi mpaka anasimama mbele yako amejipanga. Unajua ukija ukashtuka kwamba ofisini kwako kuna mtu anakuendeaga kwa waganga, alafu kaenda akakwambia ndio ninakwenda, ujue huyo mtu amejipanga. Ukija kujua kwamba kuna mama anamchukuaga mume wako, alafu kaenda akamwambia kwa nini unamchukua mume wangu, anambia nitamchukua na unifanyi kitu.
Ujue huyo mama amejipanga. Sasa leo nakufundisha namna na wewe ya kujipanga. Umeshamjua huyu jamaa ni adui wangu, tena yuko wazi, nina deal naye vipi? Kwa sababu swala sio kujua, swala una deal vipi na adui uliyemuona huyu ni adui wangu wa wazi. Na adui wa wazi anajua weakness yako, anajua strength yako, yaani anajua udhaifu wako na anajua nguvu yako. Anajua nikikubana wapi utatukana ingawa umeokoka, na anajua nifanye nini ili niweze kukuwin. Adui wa sirini ni rahisi sana kudili naye. Utaingia kwenye maombi, utamgaragaza huko. Huyu jamaa unaomba naye yuko nawe kanisani. Kuna prayer point zingine unaziomba akwambia hiyo sio prayer point ya kuomba, achana nayo, kwa sababu anajua unampiga yeye. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Nehemia mlango wa 2 mstari wa 10. Msopo. Nehemia mlango wa 2 mstari wa 10.
Nehemia 2:10. Hata Sanbalati Horoni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Biblia inasema kuna mtu anaitwa Sanbalati, anatokea katika kabila la Mhoroni, na kuna mtu mwingine anaitwa Tobia, anatokea katika kabila la Mwamoni. Wanasema waliposikia habari hizi, habari gani? Nehemia anarudi nyumbani kwao Yerusalemu kuja kujenga mji tena. Nehemia mtumwa ambaye yuko uhamishoni sehemu nyingine amepata ruhusa ya kurudi nyumbani kwao na kujenga ukuta na nyumba katika mji wa Israeli, Yerusalemu. Na katika kipindi kile mfalme aliyekuwa anatawala na watawala na watawala Israeli aliweka maliwali wakuu, na mmoja wapo akiwa Sanbalati na Tobia na Mwarabu. Hawa walikuja kwenye mji wa Israeli wakapewa ukuu, manake ni wafalme chini ya mfalme, ndio wanaosimamia kuhakikisha Israeli wanaendelea kuwa mateka. Yaani kama kanisani hapa yuko mchungaji, wako mashemasi, wako ushers, wako praise team, ni viongozi. The same katika level ya nchi. Hawa jamaa walikuwepo ni wafalme na wao, lakini wakiwa Israeli. Biblia ukisoma mistari ya nyuma kuanzia mstari wa 9 kwenda juu utaona Nehemia kibali alichopewa, alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Lakini kuna sehemu nataka tuangalie. Biblia Kiswahili inasema hata Sanbalati na Tobia waliposikia habari. Napenda version ya Kiingereza, nadhani ni NIV. Inasema when Sanballat the Horonite and Tobiah the Ammonite official heard about this. Official, walipopata habari rasmi. Habari zinazowastua maadui zako sio habari umelala wapi, sio habari umekula nini, sio habari umevaa nini. Hey, kuna official story, kuna official news, kuna breaking news. Hey, hizo ndizo zinazoshtua adui zako. Sikiza, Wakisikia umeachika hata hawana habari na wewe. Wakisikia umepigwa hawana habari na wewe. Ila wakisikia unataka kuolewa, official statement. Wewe kusafiri hawana shida katika hiyo ofisi, ila wakisikia kuna official letter confidential imetua mezani kwako, kuna cheo unasogezwa, kuna nafasi unasogezwa, ndipo utakawaona kina Sanballat na Tobia. Kuna muda unadhani kwamba hawapo, ni kwa sababu story ama habari ambayo wameisikia haina madhara kwao. Unaweza ukasema sina maadui, maadui wapo, ila ni kwa sababu hauna taarifa inayoweza kuwashtua, wamekaa kimya. When Sanballat and Tobiah heard about the official statement from the king, anasema they were very much disturbed. Walikuwa wamekuwa disturbed na hiyo habari. Means kuna habari nyingi walikuwa wanazisikia hawakuwa disturbed. Kuna habari nyingi wamezisikia kuhusu Israeli na Nehemia hawakuwa disturbed. Lakini kuna habari moja waliisikia kwao chakula walishindwa kula. Hivi unajua kuna kitendo kikifanya kuna mtu anaumwa, eh? Kuna mtu pressure imepanda. Kuna jambo likitokea kwenye maisha yako kuna mtu analazwa. Sio kwa sababu umemloga, habari alizozisikia zimesababisha pressure ipande. Alafu kuna habari wakisikia wanakula chips kuku. Lakini kuna habari wakisikia chakula kinashindwa kupita mdomoni. There is an official statement. Na mimi ni maombi yangu, hey, zisiwe habari za kawaida, ziwe habari ambazo wakizisikia maadui zako kina Sanballat wawe disturbed ndani yao. Sio habari ndogo ndogo, umevaa shela, umevaa kiatu cha njano. Kuna habari mtu akizisikia anasema na yule aliyetoka Swaswa naye amepata. Ila Swaswa naionea ni chimbuko la mke wangu. Yule aliyetokea miji sijui sasa Nkungu, na yeye amepanda first class KLM kuelekea Istanbul. Eish. Kuna mmoja mtoto wangu juzi nimeona status yake anamsindikiza shoga yake anasafiri kwenye departure. Unajua departure tunazijua za international na local. Ukipiga tu picha tunajua huko local ama huko international. Yaani tunajua. Sikiza, departure za local haziwasumbui. Hawatasema kitu. Weka departure ya international. Wameona unaingia kwenye ule mlango departure international. Ay, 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 ay. Kina Sanballat watainuka. Biblia inaendelea nasema hivi. When someone had come to promote the welfare of the Israelites. Kuna mtu amekuja kuleta habari njema ya Israeli. Sikiliza, kuna mtu, someone, kuna mmoja ameleta, kuna mtu tunamshangaa kwa nini ameleta habari hizi. Kuna habari wanatakiwa kusikia, lakini kuna habari hawataki kusikia. Kuna taarifa adui anapambana na wewe usiweze kuzisikia kwenye maisha yako. Kuna aina ya mahubiri adui anapambana usiweze kuyasikia, na kuna aina ya mahubiri adui hana habari wewe kuyasikia. Kuna aina ya makanisa adui anaweza kukuruhusu kwenda, lakini kuna aina ya makanisa adui hataki uende, na atakachokifanya utakuwa wa kwanza kuwapinga, kwa sababu anajua siku utakayoenda kuna breakthrough itatokea kwenye maisha yako. Kuna aina ya injili ukisikia kuna sehemu utasogea, na kuna aina ya injili ukisikia kina Sanballat hawana shida. Kuna aina ya watumishi hata ukikutana nao kila siku maisha yako hayabadiliki, lakini kuna aina ya watumishi ukikutana nao maisha yako yamesogea. And what they do, they will make sure you will never meet those pastors.
Sikiza, Sanbalati yuko Israeli, Nehemia yuko nchi nyingine, lakini habari zilifikia. Habari zako zinasambaa kwa haraka kuliko wewe mwenyewe. Kabla Nehemia hajafika, habari za Nehemia zilikuwa zimeshafika kwa maadui zake. Hey, na mimi ninakuombea masikio ya maadui zako, hey, yakawashe. Yakawashe kwa habari zako. Wanasema leo amevaa suti, hajavaa tu suti, kesho amekuja na range. Wanasema amekuja, amejenga na gorofa. Wanasema ameolewa. Hey, tuachie habari za kula makande hizo, tuachie. Kuna habari ziwashtue. Nilifika Dar mwezi uliopita nadhani, nikakutana na mtu posta, akashusha, yuko kwenye gari lake kubwa sana. Pastor G, Mungu akubariki sana, tunazisikia habari zako Dodoma. Kama mimi habari zipi? Umezijuaje? Akasema tunaziona. Kumbe habari zina macho. Ayayaya, Mungu akakupe habari zenye macho kwa maadui zako. We need to disturb kina Tobia. Sio tuwashike, habari zetu ziwadisturb kina Tobia. I feel like preaching now. Sio habari ndogo ndogo. Hatutashindana nao kwa kuwapiga. Ila our God is a mighty God. Hey, sikiza, kuna habari unaweza ukaficha, lakini kuna habari huwezi kuficha. Kuna habari unaweza ukaficha, lakini kuna habari huwezi kuficha. Mama mjamzito anaweza kaficha mimba wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi, miezi miwili. Ikifika miezi mitatu, tumbo litahitaji kuonekana tu. Kuna habari ni kama mama mjamzito, hata ukizificha habari hazitataka zifichwe, habari zitatanuka tu. Ni maombi yangu kabla mwaka hujaishi. Hey, I speak to someone. Ni maombi yangu kabla mwaka hujaishi. Habari zinazotakiwa kukutambulisha zianze kukutambulisha. Habari zinazotakiwa kukutambulisha zianze kukutambulisha. Sizungumzie habari ndogo ndogo, nazungumzia habari zitakazowasha masikio ya watu. Kuna watu wako sehemu wanamdiscuss Nehemia, alafu hata Nehemia hajatoka nyumbani alipokuwepo, lakini kuna watu wanakaa vikao juu yake. Tobia na Sanbalati wanatafutana, wanasema umemsikia kuna mtu anaitwa Nehemia, huyu ni nani? Anataka kuleta welfare. Kwa nini asiwaambie tu watu kwamba watapewa chapati? Lakini anataka kujenga mji. Kwa nini? Huyu ni nani? Hana habari kwamba kuna watu wanamkalia vikao. Sikiliza, chochote unachokifanya kuna watu wanakudiscuss A to Z. Kuna watu wanakudiscuss umelala saa ngapi, umekula nini, umevaa nini. Hilo ni kundi la kwanza. Na kuna kundi la pili, hawadiscuss umekula nini, umevaa nini, wanaidiscuss future yako. Wakiangalia, these people they know how to analyze. Kwenye research waliofanyaga research, kuna somo inaitwa research, si ndio? Ukifanya nadhani hata first degree au masters, kuna somo inaitwa research. Na katika research kuna ku collect data, ku analyze data, si ndio? Na ku recommend kutokana na data ambazo umeanalyze. Si ndio wasomi? Au mlifanyiwa research? Sababu kuna watu ni ma expert wa kuwafanyia watu research. Tunaleta kwanza questionnaire. Tunataka kitu kinaitwa thesis proposal. Unaipeleka kwa supervisor wako. Supervisor wako anaipitisha proposal, si ndio? Akipitisha proposal, ndani ya proposal kuna questions. Unatengeneza questionnaire. Questionnaire inakusaidia kukusanya data, si ndio? Hypothesis yako iweze kujibika. Hey. Mtanilipa kwa hii lecture. Yaani hata siku ikitokea sihubiri nitaenda kufundisha darasani. So kwenye questionnaire ndiyo inakusababisha yale majibu yanapopatikana ndipo unapoweza kutoa research yako baadaye. Ukatengeneza recommendation, unashauri nini, nini kimetokea. Kuna watu wewe ni questionnaire yao. Yaani kuna watu wanapata maswali kwa sababu ya vitu unavyovifanya.
Ili waweze kusurvive kila siku, wewe ndo news yao. Kuna watu hawawezi kuishi bila kukudiscuss wewe. Ninakuombea usiwe miongoni mwa watu watakaokaa kuwa discuss watu, ila uwe miongoni mwa watu watakaokaa kuwa discussed na watu. Nehemia hawajui kina Tobia na kina Sanballat, ila kina Sanballat wanamjua Nehemia. Sio kwa sababu Nehemia amepigana nao, kwa sababu ana news ya kuwatoa Israel kwenye utumwa. Alafu huyu Nehemia sio amejipeleka. Kuna kitu kilitokea. Vitu viwili ambavyo vimewadisturb kina Sanballat. Kitu cha kwanza, aina ya habari walioipokea. Kitu cha pili, aina ya mtu anayeleta hiyo habari. Narudia tena, adui zako wanapata shida kwa sababu ya vitu viwili tu. Huyu ni nani anayefanya hii kitu? Kwa sababu hauko ndani ya saiko yao. Kitu cha pili, anafanya nini? Vitu hivi vinavyowasababisha maadui zako waende kinyume na wewe. Vitu ni maswali mawili. Two questions. One, who are you? Who is this guy? What are the backgrounds of this guy? Second, the kind of the news. Aina ya taarifa ambayo nayo. Kina Sanballat hawakuwa na shida kama Nehemia atarudi atawaletea chumvi wazazi wake. Hawakuwa na shida kama atawaletea nguo wazazi wake. Hawakuwa na shida kama atawachimbia kisima cha maji. Hawakuwa na shida. Ila siku aliposema ninaleta habari ya kujenga ukuta na nyumba ya Bwana, alipogusa kitu cha ufalme wa Mungu, wakaanza kushtuka. Ukitaka kuwa na bato kubwa, sema sasa ninaanza kutoa sadaka kanisani. Na sio sadaka, sadaka za kujenga nyumba ya Mungu. Sadaka ya kusababisha watu wakahubiriwe vijijini. Sadaka ya kujenga makanisa. Kama hauko vizuri, hata kama uko vizuri, kina Sanballat watainuka. Inawezekana wasio watu, lakini kuna roho zitainuka kushindana na wewe kwa sababu unajenga ufalme ambao kwao unaleta shida. Sikiza, kuna habari tukizitamka tutakuwa na shida, lakini kuna habari tukianza kuzigusa tutakuwa na shida. Kupromote sex kila mtu hawezi kukuambia. Miziki tukicheza watu wamecheza uchi hawana shida. Tuanze kuongelea vitu vinavyogusa maisha ya watu direct na kuwasaidia. Watu watainuka kinyume na wewe. Kupromote condom sio issue. Tena utasifika. Hey, lakini promote, kuna uwezo wa Roho Mtakatifu kuwasababishia watu wasizini. Watu watainuka kinyume na wewe. Promote vitu vya kijinga, watu hawata kutafuta wala kuongea chochote. Anza kuongea vitu vyenye maana vinavyoleta impact kwa watu. Sikiza, watu ambao wako juu wanataka watu kuendelea kuwa mateka wao. Siku ukianza kuleta habari za kuwatoa watu kwenye mateka, unainua vita na wakuu. Ulimwengu wa roho, siku utakapoanza kusema ninaanza kuhubiri injili kwa ndugu zangu ambao wako ndani ya familia, ndipo ugomvi wewe na mama yako utakapoibuka. Lakini ukianza kuwasaidia, unawanunulia pombe, unawachinjia kila mwisho wa mwaka mbuzi, eti sambusa. Kwa sababu jana tumekula sambusa. Zimepita kichwani cha. Isaac, sasa sambusa za jana zimepita kichwani cha. Baada ya huduma. Nasema mbuza au sambusa? Anza kufanya vitu vya kawaida, hawatashukua na shida. Lakini siku ukianza kuleta kitu kinachojenga ufalme, anza kuwasomesha ndugu zako, anza kuwatoa ndugu zako kwenye umaskini, utaanza kuona watu wanasimama kinyume na wewe. Kuna mmoja anasema kwamba nani alikwambia utusaidie? Kwani sisi tuna shida? Lakini wapelekee sukari, sio shida. Vitu ambavyo havina maana havileti impact kwako. Vitu vyenye maana kwenye maisha yao vinainua matatizo kwako. Kina Sanballat hawakuwa na shida na Nehemia alete notebook kwa ajili ya watoto wao, ila atakapoanza kuwasomesha watoto wao, kina Nehemia anapata shida na kina Sanballat. Kitu cha kwanza, taarifa. Aina ya taarifa inainua aina ya maadui. Aina ya taarifa, aina ya vitu unavyovifanya vinainua aina ya maadui. Sikiza, kila level ina adui wake na nguvu yake. Ukiwa unasali lisali moja, kuna aina ya maadui katika ulimwengu wa roho watashindana nawe katika level ya kusali lisali moja.
Unavyozidi kuongezeka kumtafuta Mungu na kuwa na mahusiano na Mungu, aina ya vita inayoibuka ni tofauti na vita nyingine ulikuwa mtoto. Vita unayoshindana babako wa kiroho ama mchungaji wako ni tofauti na vita unayoshindana wewe. Jana tulikopo Bihawana, kuna watoto walinifuata baada ya ibada, almost wote wanafanana aina ya tabia. Vita wanaoshindana nayo. Vita gani? Masturbation. Wote. Yaani wote, kila ananifuata, baba, nimeshindwa kuacha masturbation. Baba, nimeshindwa kuacha masturbation. Unamuuliza una miaka mingapi? Ndio kwanza na miaka 16. Mwingine anasema, baba, nimejichua mpaka sasa uume wangu umesinyaa, hauwezi kusimama tena. Ana miaka 16. Nikisikia aina hiyo ya taarifa, ninakuwaje na amani na kizazi changu? Nina watoto wa kiume wawili, nikiwaangalia nasema hata hawa kuna siku wataenda shuleni. Wasipoweza kulindwa, nisipoweza kuwafunika na kuwaombea, na wao watadondoka. Alafu kuna siku wanakuja kuoa. Kuna mama anasema siwezi kukaa kwenye ndoa. Hawezi kukuambia baba mkwe kwamba mtoto wako hana nguvu. Atakwambia sitaki kukaa na mtoto wako. Mwanasema mbona nimekupa nyumba, nimekupa gari, nimekupeni maisha. Anasema swala sio maisha. Go and sit and talk to your son. He will tell you what is going through. Go to the hizi shule za wasichana. Habari utakazozisikia, wengi ni lesbians. Wengi ni wasagaji. Unapataje habari hiyo alafu unaendelea unasema wewe ni Mkristo unakaa kanisani? I will go and preach the gospel. We will go and preach the gospel. Tutaenda na kuwaombea. Na ngoja niwaambie tuwe tayari. Hizi habari njema tunazopeleka kwenye hizo shule sio kwamba tutapendwa. Kina Sanballat watainuka kwa sababu tunapeleka injili ya kuwaokoa watu kwenye kifungo cha adui. Aina ya taarifa unayoenda nayo inainua aina ya maadui. The same in the office. Unaweza ukawa na bosi mzuri. Ni mzuri kwa sababu kuna level hujafika, yeye amefika. Si kusogea level ambayo yeye yupo. Siku kwenye vikao anatoa point hawaielewi. Wewe unatoa point wanaielewa. Alafu anasema from today wewe ndio utakuwa msimamizi wa hii project. Alafu bosi wako yuko pale pale. You will see the enemy within you. You will see the enemy within your cycle. Now, kwa sababu sasa hivi hauna impact, huwezi kumuona adui ambaye yuko na wewe. Anza kuwa na impact kwenye hii jamii. You will see the real enemy. Kuna watu wanasema ni maadui, sio maadui zako. Wale jamaa wapo tu kusababisha uwe strong. Adui wa kweli analala na wewe, anacheka na wewe, anaongea na wewe, anakununulia chakula, anakupandisha basi, anakununulia na gari, lakini that is the real enemy. Kuna aina ya taarifa ukianza kumpa, kuna aina ya mawazo akianza kuyaona unayo, utashangaa yule jamaa anaanza kuwa kinyume na wewe. When Sanballat and Tobiah heard about official statement, heard about official, not this normal, sio taarifa za kawaida, official, official, official. They were disturbed. Kitu cha pili, aina ya mtu anayeleta habari. Hey. Aina ya mtu anayeleta habari. Sikiliza, ingekuwa ni Tobia ameleta hizo habari kwa Sanballat, Sanballat asingekuwa na shida. Ingekuwa ni Mwarabu ameleta habari kwa kina Tobia, kina Tobia wasingekuwa na shida. Lakini kuna mtu anaitwa Nehemia. Ngoja nikwambie historia ya Nehemia. Nehemia ni mtumwa. Na sio mtumwa tu, akapata favor ya kukaa katika nyumba ya mfalme, akawa ni mnyweshaji wa mfalme. Yaani ni mtu ambaye yuko kwenye level ya chini. Alafu kina Sanballat na kina Tobia hawa ni maliwali, princes. Unaweza ukaona level zao, eh? Kuna level ya mnyweshaji, kuna level ya mfalme. Kina Tobia, kina Sanballat.
Ni level ya wakuu. Kama ingetokea taarifa katikati ya wakuu wasingekuwa na shida, lakini kuna mtu ametokea kijijini, kuna mtu ametokea ndani, alafu anakuja na habari kwa wakuu, inaanza kuwaogopesha. Wanatafuta background, huyu Nehemia ni nani? Wanatafuta kwenye psycho yao, wanashindwa kumpata. Wanatafuta kwa marafiki zao, wanashindwa kumpata. Wanatafuta ana elimu kama wao, wanashindwa kumpata. Wanatafuta anatoa hongo kama wao, wanashindwa kumpata. Wanashangaa mtu tu ameibuka from huko kijijini, ametoka tu kijijini, leo hii anakaa na waziri mkuu. Itaanza kuwaogopesha, huyu ni nani? Wanashangaa, wewe dada umepata tu umanager, hujalala na bosi huyo yote, haujaitwa night shift popote, hujaitwa kwenda Dubai. Huyu ni nani? They are disturbed kwa sababu hawakujua ni nani. Wanajaribu kuangalia kwenye background, wanakujua kuambia huyu ni mnyweshaji wa mfalme. Hata kwenye lenki, kwanza sio mtu wa kwetu, kwanza sio Muamorite, sio Muamonite, huyu ni mtu mwingine, mtumwa. Inakuwaje analeta habari za welfare, habari njema? Background yako ina disturb the system. Na Mungu aliruhusu Nehemia awe mtumwa, awe mtu wa chini, ili aje kudisturb the system of the devil. Sikiza, kuna muda Mungu anaruhusu upite unapopitia, kwa sababu kuna sehemu Mungu anataka kukuketisha kwa heshima. Na ugumu na ugumu, lakini Mungu bado yuko na sisi. Kuna authority inajengeka ndani yetu, kuna mamlaka inajengeka ndani yetu, ila kwa sababu hatuoni tunaanza kumlaumu Mungu. Sikiza, Daniel alipoingizwa kwenye tundu la simba, wengine wote walikuwa wanajua ni kifo chake. Hata yeye alikuwa anajua nitaenda kufa, lakini Mungu anaruhusu apite hapo. Alipotoka kwenye tundu la simba, Daniel alikuwa mkuu kuliko watu wengine wote katika ule mji. Lakini angalia njia aliyopitia, ni njia ya kukaa na simba wenye njaa. Kuna muda Mungu anaruhusu upite kwenye hilo tundu kwa sababu kuna ufalme mbele amekuandalia. Kuna muda Mungu anaruhusu upite kwenye hiyo aibu kwa sababu kuna sehemu Mungu anataka uende kufika. Kuna muda Mungu anakuruhusu upite kwenye matukano na manyanyaso na kuonewa na kutukanwa kwa namna yote ili uende kufika sehemu. Kuna muda Mungu anaruhusu utoke machozi. Kila unayemuona unamuona ni mbaya kwenye maisha yako. Kila unayemuona unamuona ni anakuletea uchungu. Mungu anaruhusu upite kwa sababu kuna sehemu kina Tobia hawawezi kukuheshimu kabla hujapita hiyo njia. Kuna sehemu Mungu anaruhusu aibu ije kwako kwa sababu kuna njia amekuandalia. Ukiona aibu zimeanza kuja kwako na bado unaomba unafunga, usiwe na haraka, endelea kuomba, endelea kufunga, kwa sababu kuna sehemu Mungu anataka ufike na huwezi kufika kama hajakupitisha kwenye hiyo njia. Kuna sehemu Isaya anaandika anasema, kwa kitambo nalikuacha, ila kwa rehema nyingi nitakukusanya. Sikiza, ni Mungu anaandika anasema, kwa kitambo nalikuacha. Kumbe kuna muda tunaachwaga na Mungu, lakini sio kwamba Mungu ametusahau. Mungu anaweza akakuacha lakini hajakusahau. Sikiza, hiki kitambaa naweza nikakiacha hapa mezani, lakini kwenye akili yangu sio kwamba kitambaa kimeondoka. Nimekiacha kwenye meza, lakini nakikumbuka kitambaa changu. Kuna muda Mungu anatuachaga kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini sio kwamba Mungu ametusahau. Kuna muda Mungu anatuacha ili tutengeneze muscles. Kuna muda na Mungu anatuacha ili tuje kutengeneza heshima, wamjue Mungu ambaye anafanya kazi ndani yetu. Na kuna muda Mungu anaruhusu hivyo ili uweze kumjua adui wako halisi ni nani.
Kwa kitambo aliniacha. Kumbe kuna muda Mungu ananiachaga, lakini hajanisahau. Sikiza, haujaanza kuachwa wewe. Mwanae Yesu anasema hivi, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye. Ameita mara tatu, Baba, Baba, Baba. Mungu alimwacha mtoto wake, lakini hakumsahau mtoto wake. Alimsahau? Hapana. Alimwacha? Yes. Ili apite katika hiyo njia aje kuwa na utukufu. Popote ambapo Mungu anatuachaga, kuna utukufu anautengenezaga katika kutuacha kwetu. Na anapotuacha kuna muscles zinatengenezeka. Kuna cycle tunaitengeneza. Hey, kuna vibali vinaanza kuja kwetu. Nehemia kama asingeachwa kwenda kuwa mtumwa, asingepata favor ya mfalme. Yes, kuna muda unaomba kazi haupati kazi. Kwa sababu Mungu kuna ofisi ameikusudia uipate, sio hiyo ambayo unaitaka. Kuna muda Mungu anaruhusu kweli ufukuzwe kazi kwa sababu alikuwa anaona kuna kifo kinakuja mbele ama kuna kufungwa kunakuja mbele. Akaacha ukae mtaani miaka mitatu, hauna kazi, unajaribu kutafuta kazi, hauna kazi, na kila mtu anakukataa. Sio kwa sababu Mungu amekusahau. Mungu hamsahau mtoto wake, ila Mungu anaweza kumwacha mtoto wake. Kwa kitambo alituacha, ila kwa rehema nyingi atakusanya. Sikiza, wakati umetuacha walifurahia, wakati tumeachwa na Mungu walitucheka, lakini wakati tumerehemiwa na Mungu wanahuzunika. Wakati unanicheka, wakati nimeachwa furahia, lakini nahitaji kuona kicheko chako zaidi wakati nimerehemiwa na Mungu. Adui ukiwa umeachwa umepauka, anacheka. Ukiwa unang'aa ananuna. Hivi ushakuonaga mtu anakuchukia tu bila sababu? Ushakuonaga mtu anakuongelea mabaya hata hakujui? Kuna mtu anakuambia tu huyu jamaa anaringa. Lakini ukiangalia hivi, kwa kweli mimi naringa? Mbona mimi siringi? Eti Dennis mimi naringa? Aya, ni mfano. Na ukiona uongelewi mabaya, kuna level hujafika bado. Sanbalati aliposikia aina ya habari, aina ya mtu aliyeleta habari, wakawa disturbed. Tuendelee mbele kidogo. Vitu ambavyo adui anavifanya. Kitu cha kwanza, adui haogopi unachokifanya, wala adui hawezi kukustopisha unachokifanya, ila adui ataleta disturbance kwenye kile unachokifanya. Narudia tena, adui hawezi kukiondoa kile unachokifanya, wala hawezi kukustopisha, ila adui ataleta disturbance kwenye kile unachokifanya. Kwa mfano, ikitokea, natoa mfano, mimi na adui zangu hawataki niwe mchungaji, hawawezi kustopisha uchungaji ndani yangu, wala hawawezi kuja kufunga kanisa. Ila watakachokifanya nifanye juu chini, niache kazi ya uchungaji. Na ndio maana watu wanasemaga baba nataka kuacha kazi. Mara nyingi sisemage acha. Naambia mtulia kwanza, tuombe. Isije kawa ni adui anakudisturb kukuondoa kwenye kile ambacho Mungu anakitaka. Walichomfanyia Nehemia, kitu cha kwanza walimcheka. Fungua mimi kitabu cha Nehemia 2:18-19 nisomee. Hapo hapo mlango wa pili 18-19.
Mstari wa 18. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme?
Sikiliza. Walipoona zile taarifa zimewadisturb kwa sababu hawawezi kumzuia Nehemia, walichokifanya walianza kuleta aibu, kicheko, wanamcheka.
Kwa chochote anachokifanya Nehemia, wao wanasababisha kionekane ni kitu ambacho kiko sawa. Sikiza, ukianza kuona mtu mwenye nguvu anashindana na wewe au anakuambia maneno ambayo ni ya dharau, usishindane naye. Ukianza kuona wanakucheka hao hao ambao wao wako mbali na wewe, jua kuna kitu unakifanya katika ulimwengu wa roho kinawapa shida. Biblia inatuambia shetani ni mjanja, ni mwerevu. Adui ni mwerevu. Kwa mfano Dennis amevaa suti, anamwambia, suti yako mbaya Dennis. Haina kibaraka. Akilichukua hili neno, akienda nyumbani ataanza kuwaza kicheko changu nilichomcheka. Alafu bora umcheke wewe, mimi mchungaji wake nimemcheka. Kuna dada mmoja alikuwa anasomaga naye, nadhani ushuhuda na utoaga. Sio ushuhuda. Sio jambo zuri. Yule dada alikuwa ananishinda sana kwenye somo moja la accounts shuleni. Alafu yule dada yani ana sifa. Namkumbuka yule mama mmoja alikuja, alikuwa anafundisha ni accounts sijui ni nani gani ile. Yule dada kwenye kujibu maswali na ajibu swali langu aka criticize, akaongea la kwake. Yaani nilipandwa na hasira. Nilichokitafuta nikatafuta kitu ambacho kitamkera. Kama mwangalie ndio maana mweusi wewe. Yaani dada alilipuka. Alipolipuka kwangu nasikia nini? Faraja. Yes. Nimemweza. Sikiliza, watatafuta weakness yako kusababisha usifanye kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Sasa usisikilize maneno yao, kwa sababu kama wameshindwa kukuzuia kujenga, wasikuzuie kwa maneno yao. Na maneno ni makali. Kuna neno unaweza ukaambiwa likakukatakata usifanye iko kitu tena. Sikiza, kina Sanbalati wakaenda mbele ya Nehemia wakawacheka kwa sababu wanataka kujenga ukuta. Sio kuwazuia wasijenge. Tutawacheka ili mikono yao iwe dhaifu wasijenge. Tutawaambia maneno ambayo yatasababisha mioyo yao iyeyuke wasiweze kujenga. Sikiza, wale waliotumwa 12 na Musa kwenda kuipeleleza Yeriko, waliporudi walisema nchi ya Yeriko ni nzuri na inafaa, lakini kuna majitu yanakula watu, na sisi tulionekana kama nini? Kama mapanzi mbele zao. Biblia inasema watu walipoyasikia yale maneno, mioyo yao ilifanya nini? Iliyeyuka. Ujasiri wao uliyeyuka. Kumbe maneno ni roho inayoweza kuondoa kitu cha kimungu ndani yako. Katika vita ambayo unatakiwa kupigana nayo, sikiliza kila neno, lakini chuja kila neno. Kila neno ruhusu kulisikia, lakini sio kila neno liingie ndani yako. Imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Laana huja kwa nini? Kwa kusikia. Baraka huja kwa nini? Kwa kusikia. Kwa hiyo chochote unachokisikia ni sumu ama ni furaha. Be careful. Nini unasikiliza na nini unaruhusu kiingie ndani ya kile ulichokisikiliza. Kitu cha pili, tunasema nataka nifike. No, kitu cha pili, wataleta vita. Nisomee Nehemia 4:7 mpaka 8.
Nehemia 4:7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea,
Sikiliza hapo hapo kwanza. Maneno Nehemia aliyashinda, si ndio? Halo? Si walileta maneno? Si walimcheka? Akashinda, si ndio? Sio kwamba adui ameondoka. Wakaanza kumuona Nehemia anafanya nini? Anajenga. Wanasema walipoona kazi ya kujenga ukuta wa Israeli inaendelea. Nilisema kila adui ana level yake. Ukiwa unakula mchicha, kuna adui wa level yako. Ukisogea kwenye maharage, kuna adui ya level yako. Ukisogea kwenye nyama, kuna adui wa nini? Wa level yako. Ukisogea kwenye nyumba ya kupanga, kuna adui wa level yako. Walipokuwa hawajaanza kujenga, walileta maneno. Walipoanza kujenga, hawakuleta maneno, wakaleta vita. Endelea.
na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu Na kufanya machafuko humo.
Sikiliza. Wameona huyu mtoto wa Swaswa hashikiki tena. Mtoto kutoka Nkungu hashikiki tena. Mtoto kutoka Nkonze hashikiki tena. Mtoto kutoka Meliwa hashikiki tena. Mtoto kutoka Kisasa hashikiki tena. Walikuzuia ukaingia kwenye chama. Kwenye chama kidogo ukawa mwenyekiti wa vijana. Mwenyekiti wa vijana umeenda kuwa mwenyekiti sijui wa wazazi. Kidogo umeteuliwa. Ay, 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 ay. Watakachokifanya ni kuleta machafuko juu yako. These people, hawa watu hawajifichi tena. Hawa watu wanakuja waziwazi. Tunataka kupigana na Nehemia. Sio kwa sababu Nehemia anafanya kibaya. Nehemia anafanya kitu kizuri, lakini wanaibuka kinyume naye. Sikiliza, adui haji kwa sababu unafanya kitu kibaya. Adui anakuja ukiwa unafanya kitu kizuri. By the way, maadui wengi wapo sehemu ambapo wanashindana na kile kitu kizuri unachokifanya, sio kitu kibaya ambacho unakifanya. Ukiwa unaumwa una maadui? Huna maadui. Ukiwa umefungwa una maadui? Huna maadui. Anza kufanya vitu vinavyoleta tofauti kwenye maisha yako, utaanza kuwaona maadui. Biblia inasema kina Sanbalati wakainua vita kuanza kupigana naye. Wakaanza kushindana na Nehemia. Wakaanza kusema huyu Nehemia ni nani tunataka kushindana naye? Kuna kitu kikatokea. Hem, nisomee kwanza mstari wa 10. Hapo hapo.
Wakasema Yuda, nguvu zao wachukua mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta.
Nisomee 12.
Kisha ikawa Wayahudi walipokuja wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia.
Sikiliza. Nehemia ajui amepangiwa vita na kina Sanbalati na kina Tobia na kina Mwarabu na kina Geshemu. Nehemia hana taarifa. Na Nehemia ni mtumishi wa Mungu. Listen to me carefully. Wakati Nehemia amefunga na kuomba kwa sababu alisikia habari mbaya, ukisoma mlango wa kwanza, mlango wa pili, Mungu anampa favor kwa mfalme, si ndio? Lakini umuone Mungu akimtokea kwenye ndoto wala kwenye maono, ila alipata favor. Alipopata favor alisema na mkono wa Mungu uko juu yangu. Kwa sababu hii favor sio favor ya mwanadamu, ni favor ya Mungu. Ndio maana nimepata kibali. Nataka nikufundishe namna ya kumsikia Mungu unapopita kwenye mabaya, kwenye magumu. Kwenye mstari wa 12 mlango wa 4, mstari wa 12. Mstari wa 9 wa 8 na wa 7 wa 8 wa 9, kina Tobia wanataka kushindana kwa kumpiga Nehemia. Na kina Tobia wangeweza kumpiga Nehemia. Lakini wakati wanapanga hayo yote, Nehemia bado anaendelea na kazi ya Mungu na bado anajenga ukuta. Ila ghafla Nehemia akaletewa watu zaidi ya mara 10. Wanamwambia kuna watu wanapanga vita kuja kukuangusha. Sikiza, mara ya kwanza wamekuja, Nehemia inawezekana hakuwasikiliza. Mara ya pili Nehemia hakuwasikiliza. Mara ya tatu Nehemia hakuwasikiliza. Ila hawa watu hawakuacha kuja kwa sababu walikuwa wanaiona hatari ambayo Nehemia anaenda kuipata. Sikiliza, hawa watu inawezekana sio walokole kama Nehemia, sio wacha Mungu kama Nehemia, lakini kuna neno ambalo linawakereketa ndani yao. Biblia inasema hivi, mstari wa 12. Na kisha ikawa Wayahudi walipokuja wale waliokaa karibu nao. Sikiliza, kuna Wayahudi hawakukaa karibu na Nehemia, lakini walikaa karibu na kina Tobia na kina Sanbalati. Hey, kina Sanbalati wakiwaona hawa Wayahudi wanajua na wao wako pamoja nao kinyume na Nehemia, lakini wanashindwa kujua kwamba hawa Wayahudi hawako na kina Sanbalati, ingawa wanakaa na kina Sanbalati katikati yao. Manake Mungu alijua ingawa Nehemia anaenda kujenga, lazima nipande watu wangu katikati ya maadui wa Nehemia. Hawa watu Nehemia hawezi kujua kwamba ni watu ambao wako upande wake, kwa sababu kwa wakati huo wanaonekana ni maadui zake. Lakini inapofika kwenye swala la ufalme, hawa sio maadui wa Nehemia, hawa ni washirika wa Nehemia.
Wapo na kina Sanbalat, lakini wanachukua maneno ya kina Sanbalat wanamkimbizia mtumishi wa Mungu Nehemia. Wanaambia Nehemia, uko katika hatari, make sure unajiandaa kushindana na hawa watu. Hawa watu wanataka kupigana na wewe, hawa watu wanataka kukuroga, hawa watu wanataka kukua. Make sure unaomba na kufunga. Alafu wakimaliza kuongea Nehemia, wanarudi kwa kina Sanbalat, wanaongea nao, wanaongea mipango ya kumuua Nehemia. Sikiza, Mungu anapokusogeza, hey, akusogezi tu wewe. Mungu hutengenezaga watu wako katikati ya maadui zako. Kuna watu ambao unaweza ukawaona sasa hivi hawafai, lakini wako upande wako. Inapofika kwenye muda wa kujenga ufalme, wale watu hawatamani, watakuletea kila neno linaloendelea kwao. Kuna muda nafika naambia Mungu, tupeleke watu wake, tupeleke maspai wa kiroho huko kwenye maofisi. Wasikae tu hapa makanisani. Twende kwenye maofisi yao, tunapeleka watu wameokoka, lakini katikati yao wakikaa ni kama hawajaokoka. Ajenda zinazozungumzwa pale zikiwa ni ajenda ambayo wanakimbia kanisani haraka, wanasema jamani, kuna ajenda ya ushoga inataka kutokea, tuombe tukatae. Tupeleke watu kwenye entertainment industry, watu waambie jamani, shetani yuko kazini kuharibu kizazi chetu. Hawa unaowasikia wanaoimba kuna vitu wanavifanya, tuvunje. Sio kukaa kanisani peke yake. Ndio maana mimi katika vitu ninavyomwomba Mungu, watu wa kanisa hili watoke. Yaani nikisikia huko sijui kwenye taasisi gani nafurahi. Nikisikia huko kwenye industry gani nafurahi. Nikisikia mpo kwenye biashara, kwa sababu nyinyi ni hawa Waisraeli ambao mnakaa katikati yao. Chochote kitakachotokea utakimbia na kuja kanisani. Baba, kuna jambo linaendelea ambalo sio sawa, tuombe. Kuna muda Mungu haniambii kwa sababu ninaomba, ila Mungu amekuweka wewe ulete taarifa kinachoendelea ili tuweze kuvunja na kuharibu. Nehemia hajawahi kuwajua hawa watu, lakini hawa watu walikuwepo kwa ajili ya Nehemia. Hawa watu wanakaa na Sanbalat, hawa watu wanakaa na kina Tobia, lakini wanamletea Nehemia taarifa zote, sio mara moja. Nehemia, omba, jipange, kuna watu wanataka kupigana na wewe. Ukiwa kwenye kikao, kuna ajenda zimetokea ambazo zinaharibu mipango na mifumo ya nchi, unatoka haraka unaleta ajenda kwenye madhabahu, tuombe na kukataa shauri lao lisisimame, chochote wanachokipanga kisisimame kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu anasema, tazama ninawatuma kama kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu, na muwe waerevu kama nyoka, na muwe na busara kama nyoka, na mwerevu kama ua. Unajua maana yake nini? Anasema tazama nawatuma kama kondoo, sio kondoo, kama kondoo. Kwa hiyo mbwa mwitu akikuona anasema hii ni nyama. Anasema nenda kwa busara. Unajua anasema busara kama nyoka nini? Means una sumu lakini una act kama hauna sumu. Una uwezo wa kuang'ata lakini una act kama hauna uwezo wa kuang'ata. Una uwezo wa kupaa lakini una act kama hauna nguvu ya kupaa, kwa sababu wewe ni ua, ni njiwa. Means wakikuona wanakudharau, lakini kuna agenda unaitafuta katikati yao. Kuna kitu unakitafuta katikati yao. Ndio maana nilisema sio kila sehemu ukifika Bwana Yesu asifiwe, shalom, bra ba ba ba. Kuna aina ya information hautazipata wewe. Kaa na Yesu wako ndani, ingia. Kuna watu wanasemaga mimi sitaki kushirikiana nao wale walevi. Tunakutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sitengenezi Wakristo waoga, ninatengeneza Wakristo wenye hofu na nguvu ya Mungu. Mungu aliposema na tuumbe dunia, kulikuwepo na giza, si ndio? Mungu akaituma nuru katikati ya nini? Ya giza. Mungu hakulikimbia giza, Mungu alilifuata giza na giza likakimbia. Ukianza kuona kuna mazingira ukikaa unadondoka, you are still a weak. Hauna nguvu za Mungu ndani yako. Unatakiwa ukikaa katikati, kama watu walikuwa wanakunywa, wanasema jamani, askofu ameingia, tuache kunywa kwanza, tumheshimu Mungu wake. Ukiingia katikati, sikiza, Yesu akafika kwa yule mwanamke Msamaria. Sikiza, Yesu hakumkimbia mwanamke Msamaria, ila Yesu alimfuata mwanamke Msamaria. Akamwambia, mume wako yuko wapi? Mimi sina mume.
I'm an empty vessel. It's your choice to make. Hey, sweet Jesus. Tutashuka katikati yao. Hey. Watatuona kama kondoo, lakini tuna nyoka katika vinywa vyetu. Tuna sumu ya kuua. Tuna uwezo wa kupaa. Tuna uwezo wa kukimbia. Sikiliza, Mungu anakutuma huko katikati ya Wafilisti ili utuletee taarifa tuweze kupambana kuvunja huo ufalme. Nampenda Daudi. Kuna mtu mmoja anaitwa Hushai. Nadhani ni Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Yes, Wafalme wa Pili 15 kuanzia mstari wa 31. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 15 kuanzia 31 utasoma mpaka 37 na kuendelea. Kuna muda Absalomu anamtafuta baba yake. Mnajua eh? Daudi akakimbia. Alipokuwa anakimbia akafika mji mmoja, kuna kuhani anaitwa Hushai. Hushai mbali na kuhani alikuwa ni kama mshauri wa Daudi. Alipofika kwake Daudi, Hushai akatoka amejichanachana na ile jua, amepaka mavumbi kwenye kichwa, anasikitika Absalomu nini amefanya. Alafu akataka kuambatana na Daudi. Daudi akamwambia hivi, ukiambatana na mimi utakuwa mzigo kwangu. Akamwambia hivi, rudi Yerusalemu, ingia Yerusalemu. Absalomu akija akukute huko Yerusalemu. Alafu umwambie hivi, nimeamua kuambatana na wewe kama nilivyoambatana na baba yako. Akamwambia ni kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Nitafutie nadhani. Kuna mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Huyu Ahithofeli ana mashauri ambayo Absalomu akiyasikiliza wananiua. Kwa sababu Ahithofeli hata mimi alikuwa ni mshauri wangu mkuu. Ana mikakati ya kunikamata Ahithofeli. Sasa Hushai, ninakutuma kama spy wangu. Hey, uingie katikati ya Absalomu. Alafu ukishaingia kaa kimya. Ahithofeli akiongea, Hushai lipinge neno lake. Alafu akamwambia hivi, ninakupa na watu wengine, kuna kina Sadoki, kina Jonathan na mtoto wa Sadoki. Wewe ukipata habari mwambie Sadoki. Sadoki atawaambia watoto wake, watoto wake wataniletea taarifa mimi Daudi huku ambapo nimejificha. Kwa hiyo nitakuwa nakijua kila kinachoendelea kwa Absalom, alafu sipo kwa Absalom. Ai, na mimi ninakutuma hey, katikati ya kina Absalom, katikati ya maadui, katikati ya kila kitu, ninakutuma kama kondoo katikati yao. Mkono wa Bwana uende na wewe na kukufunika. Mkono wa Bwana uende wewe na wewe na kukufunika. Nguvu za Mungu ziende na wewe. Usiwaogope hao maadui, usiwaogope hao Wafilisti, ukasimamie ajenda ya Mungu katika kizazi hiki. Hey, ikafika muda Ahithofeli akatoa watu akasema, tukusanye watu 12,000 tumtafute Daudi alipo na tutamkamata, tutamuua. Hushai alipolisikia hilo neno, hey, akaenda. Absalomu akasema hivi, na tumsikilize Hushai naye ana shauri gani? Akasema, mfalme, tusifanye hilo neno. Tunamjua baba yako ni mtu wa vita, amejiandaa, atakuwa amejificha. Tuite Israeli yote kuanzia Dani mpaka Beersheba, wote tukusanyeni, afu twende kwa baba yako. Tukienda kwa wingi tutampiga. Kumbe anakiongea ili apate namna ya kuwatuma watu wakamwambia Daudi, jiandae, kuna vita inakuja. Absalomu akisikiliza anaona ni ushauri mzuri, kumbe Hushai anafanya kazi kwa niaba ya Daudi, lakini Daudi hayuko pale. Sio kama mnanielewa. Inawezekana nisiwepo katika ofisi yako, inawezekana tusiwepo kabisa, lakini unajua ajenda iliyokusababishia uwepo ndani ya hiyo ofisi. Kuna vitu utakuwa unaviona, unakimbia, unaleta madhabahuni, unaomba. Kuna vitu ukiona viko sawa, unakimbia, unaomba. Wakati maadui zako wanapambana, wanajua uko pamoja nao, wewe uko pamoja na Yesu kuomba, kuvunja mipango yao. This is how to deal with your enemy. Unakaa naye, mnapanga naye, lakini ukitoka hauko pamoja naye, unaenda kuharibu kila mipango. Usiku unaamka, rapataya mandara masheta, ninakataa na kuvunjavunja kila mipango. Iko kikao hakitafanyika, hiyo project haitafanyika. Ninaharibu katika ulimwengu wa roho, hakuna wazo lolote litakalosimama. Ninaharibu kila namna wanayoipanga katika ulimwengu wa roho. Unavunja mipango yao, alafu asubuhi Hushai bado umekaa unamshauri Absalomu, twende tukamfuate Daudi, twende tukamuue, lakini unajua kilichofanyika sirini.
Adui wa wazi hatushindani naye kwa maneno. Kuna namna tunasikiliza mashauri yake, alafu kuna namna tuna twist mashauri yake. Biblia inasema Ahithofeli aliposikia hivyo, shauri lake limepingwa, akaenda nyumbani kwake akajinyonga akafa. Daudi akasikia habari zote zilizoendelea kwa Absalom, na hakuna hata siku moja Absalom alimuhisi Hushai kwamba ni spy wa Daudi. Ndio maana Yesu anasema kuweni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Juu umevaa mbwa mwitu, lakini ndani ni kondoo. Uko nao kwenye kiwanda hiko kinachotengeneza pombe, lakini unajua kabisa niko hapa, kuna kazi ya kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Uko kwenye hiyo hiyo industry ya urembo, lakini unajua niko hapa sio wa kwao, I'm a spy, heaven spy. Kuna mipango ninaiharibu ya kishetani. Sikiliza, kama hatuna watu kwenye siasa na tunaomba, lini watakuja kuwa marais? Unasema eti naogopa sana kuingia kwenye siasa sababu kuna kulogwa. Tunataka kwenye kuloga na wewe uingie humo kwenye kulogwa. Hizi ofisi kubwa nani atashika? Mnajua wanaoshika hizi ofisi wengi wao wana madhabahu zao za kishetani, wanatoa masacrifice. Alafu watoto wa Mungu tunakuja kuajiliwa chini yao. Chochote unachokitengeneza ni sadaka za kwao wanazipeleka. Sio ufalme wetu unajengwa. Ashumu kila mkurugenzi kwenye hizi ofisi kubwa ni mtoto wa Mungu ameokoka. Means sadaka zao tunapeleka kwenye madhabahu zetu. Nguvu zao tunazipeleka kwenye madhabahu yetu. Utaweza kuona jinsi ambavyo tutateka hii nchi. Lakini kama hatutaingia huku kwenye hayo maofisi, kama hatutaingia kwenye hizo biashara, kama tutaingia kwenye hizo kazi, tunaogopa, tunajifungia kuomba hapa, hakuna kitakachotokea. Absalom atakuja na kutushika na kutuua.
Baba ni Samueli wa pili 17. Inaanzia kwenye 14 hapo.
Msomee.
Naye Absalomu na watu wote wa Israeli wakasema, shauri la Hushai Mwariki ni jema kuliko shauri la Ahithofeli, kwa maana Bwana alikuwa amekusudia kulivunja shauri jema la Ahithofeli, ili Bwana alete mabaya juu ya Absalomu.
Imagine.
Samueli wa pili 17:14.
Utaiandika, utasoma. Sikiza. Leo kuna roho nataka niachilie juu yako. Roho ya kushindana na kukaa katikati ya maadui zako. Utakuwa kama kondoo, lakini unajua unachokifanya. Una sumu ya nyoka lakini hautaionyesha hiyo sumu. Una mabawa ya ua lakini hautaionyesha. Sikiza nikwambie, hata maadui zako wanajua nguvu ambayo unatembea nayo. Wakati wale baada ya Joshua kuingia, Musa ameondoka, Joshua akatuma wapelelezi wawili wakaingia nyumbani kwa Rahabu. Mnakumbuka historia? Rahabu aliwaambia hivi, tulipozisikia habari zenu nchi yote imetetemeka. Nitafutie mstari. Na hofu imetawala juu yetu wote. Sikiliza, wao waliwaona kama majiant wakina Anaki, lakini bado hao watu wanawaogopa Israeli wakiwa watumwa. Wanawajua wana nguvu kiasi gani wanatembea nayo. Sikiliza, kazi ya adui ni kukuonyesha kwa nje namna gani you are weak, but they know how strong you are inside. Kazi ya adui ni kukuonyesha kwamba wewe ni mdhaifu kwa mwili wa nje, lakini adui anajua nguvu ya kimungu ambayo unatembea nayo ndani. Sikiza, Rahabu anamwambia hivi, na hofu imetutawala wote. Nchi nzima tuna hofu juu yenu. Lakini Israeli kuambia, anasema hatutaki kwenda, tunawaogopa wa Anaki wanaokaa wapi? Yeriko. Lakini wenyewe wa Yeriko wanasema ingawa sisi ni wakubwa, lakini hawa jamaa ni vidogo, lakini wana nguvu ya Mungu wao tunayoiogopa. Yoshua ngapi? Yoshua 2:10. Inasemaje?
Nasema hivi, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika watu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi.
Sikiliza, haya maneno hawayasema Israeli, wanasema adui wa Israeli.
Na mimi ninatanda na kuachilia hofu juu ya maadui zako wote. Yeyote ambaye uko naye akamwone Mungu anayefanya kazi ndani yako, hofu ikatande ndani yake. Kinachotakiwa kukipata ukakipate, wenyewe wakiachilie, waseme kwa sababu yako tumeamua kuacha hii kazi, kwa sababu yako tumeamua kuacha hii nafasi, kwa sababu yako tumeamua kuacha hii biashara, kwa sababu ya Mungu wako, hofu ikajae juu yao. Mchana wa leo unapoondoka mahali hapa, hii nguvu ya Mungu iende pamoja na wewe. Usiondoke kama mnyonge, ondoka kama shujaa, kwa sababu Bwana amelikusudia lililo jema liende pamoja na wewe. Sikiliza, hautakwenda peke yako. Ukisoma Nehemia 2:2, Nehemia 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Nehemia 2:1 mpaka 4, Mungu aliposikia maombi ya Nehemia, Mungu alimgusa mfalme. Alafu Mungu akamsababisha mfalme aone kitu kwa Nehemia, aone uhitaji kwa Nehemia, kwa sababu Nehemia alipojitokeza yeye mwenyewe, mfalme akasema, mbona naona huzuni, huzuni, huzuni katika sura yako? Niambie kilichopo ndani ya moyo wako. Nehemia kuomba kwa mfalme, mfalme aliona kitu kilichopo ndani yake. Na mimi katika siku ya leo nakuombea, utakapojitokeza mbele za wakuu, utakapojitokeza kwa mtu aliye sahihi na wewe, kabla haujaongea yeye akaongea kilichopo ndani ya moyo wako. Kabla haujasema chochote, moyo wake umgarakishe, ajue kile ambacho unatakiwa kukipata. Ifike muda tumuone Mungu anayetupigania, tukiomba usiku tuone majibu asubuhi. Tukimlilia katika madhabahu yake tuone akijibu sawasawa na kile tulichokiomba. Nehemia akaambiwa, sema unataka nini? Alafu Nehemia akasema, mfalme, napataje kuwa na raha wakati nyumba za baba zangu na ukuta wa Yerusalemu umeangamizwa kwa moto? Napenda kitu ambacho mfalme alisema, nenda, unataka nini? Nenda kajenge. Lakini kuna kitu Nehemia akasema. Akasema, na nipewe nyaraka. Mstari wa 7. Some 7 hadi 10 hadi 9.
Biblia inasema Nehemia 2:7. Basi nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
Sikiliza, Nehemia baada ya kupewa ruhusa, kuna kitu Nehemia akakiomba kwa mfalme, na alichokiomba ndicho alichorudi nacho. Kina Tobia walishindwa kumkamata na kumzuia. Unaweza ukapewa ruhusa, Mungu akakwambia nenda, lakini kuna mamlaka bado hujaipata kwenda nayo. Biblia inasema Nehemia alipokuwa kwa mfalme akamwambia mfalme, nipe nyaraka kutoka katika mkono wako. Mfalme, niandikie barua, ili hiyo barua nitakapofika ng'ambo ya mto, nitakapoingia Yerusalemu, hey, ninawajua kuna kina Tobia na kina Sanbalat, niwape hizi barua ili waniachie nijenge ukuta. Ninaweza nikaondoka na kauli, lakini kama sina barua yako siwezi kujenga ukuta. Unaweza ukanipa kazi, lakini kama sina mamlaka juu ya hiyo kazi siwezi kuipata hiyo kazi. Unaweza ukanipa huduma, lakini kama sina mamlaka juu ya hiyo huduma siwezi kufanya hiyo huduma. Nipe barua. Nipe barua. Biblia inasema akaandika barua kwa maliwali wote waliopo ng'ambo ya mto, lakini kwa Asafu anayelinda msitu wa mfalme ili aweze kupata resources zote anazozitaka. Means kuna nyaraka unaweza ukapewa kwa ajili ya kazi, lakini kuna nyaraka kwa ajili ya resources. Kwa ajili ya resources. Na Biblia inasema akapewa na jeshi akaenda nalo. Aliyeingia ni mnyonge, sasa hivi anatoka na mamlaka, lakini anatoka na vikosi vya askari kwa ajili ya kumlinda aliyekuwa mnyonge. Ni kwa sababu Mungu amemruhusu aweze kunyanyuka. Akafika akamwambia, na tujenge ukuta sasa, sio kwa sababu ya nguvu yangu, tunajenga ukuta. Yule yule aliyekuwa mdhaifu anajenga ukuta kwa sababu ana nyaraka za mfalme ambazo amepewa aweze kujenga ukuta. Ana nyaraka za kupata mali ili ajenge ukuta. Ana nyaraka za kupata fedha ili ajenge ukuta. Ana nyaraka za kupata anachokitaka, mchanga, kokoto, kila anachokitaka. Kuna nyaraka kutoka kwa mfalme, apewe vyote atakavyovitaka Nehemia. Ni kwa sababu Mungu ameona favor. Alipofika kina Tobia wanainuka, hakuwa na chochote, hakuongea na kina Tobia, alikuwa anawapa barua. Shikeni barua, nimepewa vyote na mfalme. Na mimi katika ulimwengu wa roho, I give you letter. I give you letter. I give you letter. Anything that you are asking God, I give you the letter. Kama unataka mtoto, I give you the letter. Receive the baby right now. Kama unataka kazi, receive your kazi right now. Kama unataka ndoa, receive your ndoa right now. Tunataka tujenge. Chukua hiyo barua, nenda na hizi barua, nenda na hizi nyaraka. Watakao kuzuia chochote njiani, kila nguvu ya giza itakayo kuzuia wakati wanashindana na wewe, onyesha hii barua. This is the letter. This is the letter. This is the letter. This is the letter. Kila atakayetaka kukuzuia, mwambie nina amri ya mfalme anaitwa Yesu, Bwana wa mabwana, kamanda wa vita, mfalme wa wafalme. Hakuna jina linalomshinda. Vyote viliumbwa kwa ajili yake na vyote vilikuwepo kwa ajili yake. Kabla ya kuumbwa duniani alikuwepo, na kabla ya yeye hakuna kilichokuwepo. Huyo Yesu aliyekufa kwa ajili yangu ndiye amenipa hii mamlaka. Yeye ndio aliyenituma. Yeye ndiye anasema enendeni ulimwenguni mote. Sikiliza, hatujatengenezewa Dodoma tu. I give you the permission to go. Nenda kasafiri kila anga. Nenda kakamate kila ufalme. Nenda kashike kila kinachotakiwa kushika. Nenda katawale kila kinachotakiwa kutawaliwa. Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Nimewapa mamlaka ya kutawala. Nendeni mkazae na kuongezeka. Nendeni mkamiliki vinavyotakiwa kumilikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mchana wa leo, hiyo nguvu uende nayo, hiyo mamlaka uende nayo, hiyo authority uende nayo. Chochote utakachokishika kikafanikiwe, chochote utakachokifanya kikatoe matokeo, ukazae zaidi, ukazae zaidi. Vilivyokuwa vimekufa kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavitamkia vifufuke sasa. Vilivyokuwa ni vidhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu vipate nguvu sasa. Vilivyokuwa haviwezekaniki vikawezekanike kwa jina la Yesu. Kila mlango uliofungwa, kila mlango uliofungwa, chukua hizo funguo sasa. Chukua hiyo mamlaka sasa. Chukua hiyo mamlaka sasa. Chukua hiyo mamlaka sasa. Nenda kafungua vilivyokuwa vimekataa. Nenda kavitawale vilivyokuwa vimekataa, kwa sababu Bwana amekupa hizo nyaraka. Bwana amekupa hizo nyaraka. Bwana amekupa hizo nyaraka. Bwana amekupa hizo nyaraka. Ewe Nehemia, nenda kajenge. Hebu simama kwa miguu yako, sema ninaenda kujenga. Ninaenda kujenga. Hebu zunguka, sema ninajenga nyumba ya baba yangu. Ninajenga ofisi yangu. Ninajenga biashara yangu. Ninajenga kanisa langu. Ninajenga watoto wangu. Ninajenga uzao wangu. Rabadaya, sema, sema, sema. Tamka katika ulimwengu wa roho. Umba, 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 umba. Nehemia alijenga kabla hajafika, kwa sababu alikuwa na nyaraka. Akasema na tuinuke tukajenge. Na tuinuke tukajenge. Dodoma inatusubiria tuijenge. Dar es Salaam inatusubiria tuijenge. Mtwara inatusubiria tuijenge. Rata Coastal inatusubiria tuijenge. Zanzibar inatusubiria tuijenge. Songea inatusubiria tuijenge. Mafia inatusubiria tuijenge. Kilimanjaro inakusubiria ukaijenge. Inuka, inuka tukajenge, inuka tukajenge. Inuka tukajenge, inuka tukajenge. Hebu jenga hiyo ofisi, jenga. Jenga mkono utaka. Inuka, inuka, inuka tukajenge. Inuka tukajenge, inuka tukajenge. Oh, rada ya dia dia. Akauzunguka ule mji, akafanya tathmini, wakaanza kujenga. Walipotaka kumpiga, Upande mmoja walisimamisha upanga na upande mwingine walijenga. Chukua huo upanga, nenda kajenge. Upande mmoja utaomba na upande wa pili utafanya kazi. Hautachoka kuomba, lakini hautachoka kufanya kazi. Utakesha ukiomba na utaamka ukitenda. Kaya sataya. Ninawaona kina Nehemia wanaojenga hekalu la Bwana. Ninaona kina Nehemia wanaojenga nyumba za baba zao. Ninaona kina Nehemia wanaojenga ufalme wa Mungu kwa fedha zao. Ninawaona kina Nehemia wanaowajenga mabinti. Ninaona Nehemia wanaotengeneza kazi. Nenda kajenge, nenda kajenge. Nenda kajenge huo ufalme. Huo ukuta umeharibika, unakusubiria wewe. Unakusubiria wewe. Unaowaona leo hautawaona tena. Unaowaona leo hautawaona tena. Chukua hiyo fimbo yako, nenda kwenye hiyo bahari, anza kupiga, anza kupiga. Huyo adui anaondoka. Huyo adui mwache aingie kwenye hiyo biashara, ndiyo kifo chake kinamsubiria. Bahari ile ile waliovuka ndio hiyo hiyo iliyowameza wa Misri. Bahari ile ile waliovuka ndio hiyo hiyo iliyowameza wa Misri. Hiyo hiyo kazi wanayosema watakuwa nayo, wao ndio watakao kufa. Wao ndio watakao kufa. Kwenye ndoa hiyo hiyo wamesema watakuzika. Hey, wewe utawazika wao. Hautakufa mwanangu. Hautakufa mwanangu. I'm here to prophesy to you. You are not going to die. Hautakufa. Hautakufa kabla ya wakati wako. Wanaosema ngoja tuone, waache waone wao. Hey, ile bahari waliovuka ndio bahari iliyowameza. Kile chakula walichokula ndicho kilichowaua. Hicho hicho wanachokitaka kitokee kibaya kwako, hicho hicho kitatokea kibaya kwao. I'm here to prophesy to someone. I'm here to prophesy to someone. Nenda mbele zaidi. Nenda mbele zaidi. Imefunguka kwa ajili yako. Hiyo neema imefunguka kwa ajili yako. Mungu anakuhitaji wewe uweze kuingia. Hebu kanyaga hatua tatu mbele. Sema ninaingia. Sema ninaingia. Sema ninajenga. Vilivyoharibika ninavijenga. Vilivyoharibika ninavijenga. Ninaingia kwenye huo ufalme. Ninakamata vinavyotakiwa kukamatika. Ninavishika. Ninavishika. Ninavishika.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi zaidi kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi zaidi kwa